Kwanza Diamond, karibu Kenya.
Thank you.
Hatimaye Diamond Platnumz kutoka kule Bongo amefunguka kwa mara ya kwanza kuhusu ile fracas ambayo ilitokea pale Furaha City Festival, fracas ambayo ilimsababisha yeye kutoweza kupanda jukwani na kuwatumbuiza mashabiki wake alivyokuwa amepanga hapo awali. Sasa Diamond Platnumz kupitia ukurasa wake wa kijamii wa Instagram ameingia pale na akazungumzia ile swala, na kuna vile hajafurahishwa kabisa. Anaonelea kuna chuki ambayo inaenezwa kwenye sekta ya burudani hapa nchini Kenya dhidi ya wasanii kutoka kule Bongo, na hii chuki kuna vile inaenezwa pia na wasanii kadhaa kutoka hapa Kenya. Sasa Diamond Platnumz alisema hivi: "My brother Eric, mafanikio hayaji kwa kuwekea chuki wengine, bali yanakuja kwa kuongeza juhudi, kisha Mungu naye atakubariki. Wewe ni mmoja ya mfano mzuri kwenye hili. Ulishakuja zaidi ya mara 10 Tanzania kufanya shows as the headliner, na siku zote ulipokewa kwa upendo. Hukuwahi kusikia stand-up comedians wakikuletea chuki ama kusikia wakisema wanaonewa, wala campaign za We Want 75% Tanzanian comedians. Walijiassess wakaona nini wafanye ili nao kufanikiwa, wakaweka bidii, zikaanzishwa Cheka Tu, Watu Baki na platforms mbalimbali za stand-up comedy ambazo zikazalisha stand-up comedians wengi. Na leo hii nao wananufaika na kazi zao. Juzi tu alikuja BN Tanzania na watu wamempokea kwa upendo na kufanya kazi na wasanii mbalimbali. Afrika Mashariki ni nchi zinazoishi kwa upendo na ushirikiano. Jitahidi kuhamasisha upendo na ushirikiano kwa kuweka bidii instead ya kuwafunza wasanii watuwekee chuki, maana sio solution ya kufanikiwa." Na maneno ya Diamond Platnumz yaliweza kuanzishwa na Eric Omondi mwenyewe, ambaye kupitia ukurasa wake wa kijamii wa Instagram aliweza kufunguka pia yeye baada ya kusikia scandal imetokea, kwa sababu Eric Omondi hakuweza kuhudhuria hiyo Furaha City Festival na tulijaribu kumpigia simu wakati hakuweza kushika. Sasa pale Diamond Platnumz amemjibu Eric Omondi baada ya Eric Omondi kufunguka naye akisema kwamba hajapendezwa na kile ambacho kilitokea dhidi ya Willy Paul pale Furaha City Festival. Na Eric Omondi alisema kwamba "It may tarry but it will surely come to pass. Mungu halali. We fought for Kenyan artists, music for 2 years non-stop. I believe in one principle, just plant, you will harvest later. We were tear gassed, even arrested for pushing equal treatment and pay for Kenyan artists. Our demands were simple. Number one, equal treatment. Kenyan artists hawananga VIP tents backstage, while wengine huwekewa white sofa sets, black tea, white tea, assorted foods, pombe brands zote, polisi, bouncers, while a Kenyan artist husimama kando ya stage ama nyuma ya tent. I have witnessed numerous times Kenyan artists begging at the entrance for security to allow their team, managers and dancers to enter the venue, while our international brothers and sisters arrive in motorcades of up to 15 cars. There is a lot going on in Kenya today, but one thing I'm sure, a lot is going to change. We will harvest. Our time is near." Hayo ndio yalikuwa maneno ya Eric Omondi kufuatia hiyo fracas ambayo ilitokea pale Furaha City Festival. Kumbuka kwamba Eric Omondi amekuwa mstari wa mbele kupigania haki za wasanii hapa nchini Kenya. Kwanza actually yeye ndiye alianzisha ile Play 75% music in the Kenyan entertainment industry. Alianzisha hii campaign na ikaweza kunoga zaidi kwenye sekta ya burudani hapa nchini Kenya hadi kule Bongo. Sasa Eric Omondi alikuwa anajaribu kuzungumzia kuhusu ile Furaha City Festival ambapo yeye mwenyewe hakufurahishwa na kile ambacho kilimkuta mwanamuziki Willy Paul. Na uliona zile video ambazo zimekuwa zikienea kwenye mitandao ya kijamii, na hizo video tumezipost hapa kwenye YouTube, na ukiangalia pale kuna vile Willy Paul, kulingana na kile ambacho kilitokea, hakufurahishwa na vile alikuwa anapewa treatment na the organizers wa hii show. Sasa Eric Omondi amesema kwamba pia yeye hajafurahishwa na hilo, anaona kuna ubaguzi. Na hapo ndipo Diamond Platnumz akaonelea ni kama Eric Omondi pia anajaribu kuonyeshana kuna ubaguzi, yani ana spread chuki kupitia post zake. Hasa hapo ni kama Diamond Platnumz anamkashifu Eric Omondi awache kueneza chuki, asupport wasanii, kwa sababu wakati ambapo wasanii wanapewa support, unajua sanaa pia inakuwa zaidi. Ukiangalia juzi Bien alikutoka hapa Kenya alikuwa kule Bongo, na akapokelewa vizuri, akafanya tamasha lake na akarudi hapa nchini Kenya. Sasa hivyo ndivyo Diamond Platnumz anaonelea. Kama chuki inaenezwa hivi, then kutakuwa na shida kubwa kwenye sekta ya burudani Afrika Mashariki. Na baada ya hii scandal ya Furaha City Festival kutokea, anayejulikana kama meneja wa Diamond Platnumz Sallam SK pia yeye aliweza kuzungumza kwa mara ya kwanza, na kupitia ukurasa wake wa kijamii wa Instagram aliweza kumkashifu Willy Paul, ambapo kulingana na Salam anaonelea kwamba Willy Paul anatafuta kiki na Diamond Platnumz. Pale ukiangalia Sallam SK akasema hivi: nadhani ifike mahali wasanii muwekeze bidii kwenye kazi, kufeki stori za sababu ya fame ya kulazimisha bifu ili kutrend haisaidii. Msanii aitwaye Willy aseme ukweli, alikuwa anaibishana na mtoto wa kike Zuchu. Aliblock njia Zuchu asipande kwenye steji akisema alikuwepo tokea mwanzo, hivyo anataka pande yeye. Ilhali wakati zamu yake iliitwa apande kwenye stage, aligoma na kusema hawezi kupanda, yeye ni headliner, anataka afunge show mwisho. Baada ya kuona wenzake wanapata shangwe, akawa ana force kupanda kwenye muda wa Zuchu na wala sio Diamond Platnumz. Regarding why Diamond Platnumz hajapanda is between us and organizer, has nothing to do na msanii yeyote. Bless up. Sasa unaona pale Sallam SK anajaribu kupinga zile habari ambazo zilikuwa zinaenea hapo awali ya kwamba Diamond Platnumz hakupanda kwa sababu ya Willy Paul. Lakini sisi kama wanahabari tulikuwa pale, tulikuwa tunafuatilia kila kitu ambacho kinatokea pale na tuliona kile ambacho kilitokea na ilifikaje hadi Willy Paul akaanza kuvutana na organizers pale. From the beginning to the end, it was contrary to what Sallam SK is saying. What was happening on ground is different from what Sallam SK was saying, because at that time Willy Paul akiwasili pale alikuwa ameambatana na dancers wake, akaenda pale jukwani. Ukiangalia kwa ile video nilikuwa nimesha post Willy Paul, ukiona kile ambacho kilikuwa kinatokea, Willy Paul alikuwa ameanza kubaguliwa tayari for the sake of Diamond Platnumz. Anyway, hayo ndiyo mambo yanaendelea. Na ukiangalia pia Furaha City Festival wenyewe wameweza kutoa their statement in regards to the fracas yesterday, na hiyo statement ndio hii hapa, unaweza ipitia pale uweze kuangalia. Wameweza kuzungumzia kuhusu hili jambo na wamewaahidi mashabiki wake kwamba watasuluhisha hili jambo as time goes on. Keep it locked ndani ya Plug TV, your number one infotainment channel. Let's be next time. I've been your favorite host, Chief Okuzo. Bye bye.